Wahenga waliposema kwamba mvumilivu hula mbivu, hatimaye baada ya miaka 4, tuseme misimu 4, hatimaye leo Simba Sports Club amefanikiwa kuchukua ubingwa wa CRDB Federation Cup. Niko na Malaika hapa. Malaika, habari yako bwana?
Kwanza yes, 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 yes. Maria, Maria, Maria.
Malaika, hongera kwa ubingwa baada ya misimu 4, hatimaye leo mmefanikiwa kutoa ubingwa na ratiba paredi imeshatangazwa kesho Terminal 3 kuelekea mpaka Jangwani, Jangwani mpaka Coco Beach. Hem, tuanzie kwanza hapo kwenye ubingwa kwanza. Mechi ulikuwa unaionaje wewe?
Kwanza kabla ya kusema mechi kuionaje, tafsiri ya mechi ilifahamika kwa sababu mechi itakuwa ni ngumu. Na kwa nini mechi itakuwa ni ngumu? Tuliyajua baba. Sawa, mhandisi wewe nadhani ulikuwa ufahamu, mimi ndo nakuhabarisha hiyo. Tulikuwa tunajua mechi itakuwa ni ngumu na ni ngumu kweli kweli kwa sababu za msingi. Leo tumechukua ubingwa, lakini tuliomfunga sio lambalamba peke yake, sio Azam peke yake.
Lakini alikuwa anacheza Azam peke yake.
Nisikilize baba, leo tumemfunga Azam FC ambaye ni lambalamba, sawa. Leo tumemfunga Da Yanga Africa ambaye ni Chula FC. Leo tumewafunga bodi ya ligi, si umeelewa? Tumewafunga bodi ya ligi. Leo tumeifunga TFF. Leo tumemfunga Wallace Karia. Leo tumewafunga viongozi wote Tanzania bara na visiwani, lakini wa mwisho leo tumewafunga wale waamuzi wale hawaamini kilichowakuta. Arajiga haamini.
Imekuwa hayo tena.
Umeelewa? Kwa hiyo ushindi wa leo wa Simba Sports Club ni miongoni mwa ushindi wa kihistoria kweli kweli, ambao tunaojisikia raha kweli kweli kwamba tunachukua ubingwa baada ya kuwafunga vikosi, yani vikosi vimeungana. Ndio ile nyimbo Diamond anasema hata mkiungana wapi matusi kututukana wapi hakiselema kasenga selema akapika kasema eh. Yaani mambo ni buruburu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nawapongeza viongozi wa Simba Sports Club na pia nimpongeze kocha ambaye ni Steve Barker kwa kuweza kuonyesha umwamba wake. Ameingia dirisha dogo, lakini na pia ameweza kufanya makubwa zaidi. Ameweza kuchukua ubingwa wa CRDB miongoni mwa makombe makubwa katika nchi hii. Baada ya ligi inayofuata ni CRDB, lakini pia ofa kubwa katika ligi na CRDB. CRDB ndio ina ofa nene kweli kweli. Kwa hiyo kupitia Steve Barker ameingia dirisha dogo, ameweza kunyanyua makombe haya watu ambao kitu ambacho hawakifahamu.
mawili, Wanasema ile lingine ni bonanza.
Tafsiri ya bonanza ni nini? Kwamba neno bonanza, kwamba bonanza likiwa ni nyepesi sio bonanza, kwa sababu hata hiyo ligi yenyewe, thamani ya ligi yenyewe ukichukua thamani ya kombe yenyewe ni yake ndogo sana. Sawa, tumechukua kombe Zanzibar yenye thamani ya milioni 180. Mtu aniambie thamani ya kombe la ligi la NBC thamani yake ni shilingi ngapi? Kwa hiyo yeyote akisema kwamba ile ni nani ile sio bonanza, sawa, lakini sisi tunavyojua, sawa, tunavyojua tumechukua makombe haya mawili ambayo tumechukua, hata nisumbua sana. Unaona?
Timu za ubingwa hizi.
No, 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 nani hiyo? Aise, nitawapigia simu, niko ofisini, nitawapigia simu, niko live, niko live, niko live. Nitawapigia simu. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia namna ipi hii ni fly. Sasa yani wana Simba hadi wananipigia, yani wananipigia simu kwa sababu wananiuliza kwamba kesho paredi ni wapi. Sasa acha nizungumze kwanza, alafu baadaye nitatafuta. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, lakini kwa mara ya kwanza tunamuona nani huyu anaitwa Ahmed Ally, msemaji wetu wa Simba Sports Club anaweza kushangilia tena, maanake ni mtu ambaye ni msemaji mzuri sana, lakini akubahatika zaidi kufanyaje kunyakua kwapa ili sasa, lakini msimu huu Mungu amemtoa kimasomaso.
Walianza kusema kwamba ana nuksi na makombe.
Lakini kumbe tu, ni kweli kwamba ilionyesha kama kweli na nuksi, lakini tukaja kujua kumbe sio nuksi ana, bali kwamba vikosi vinaungana kuhakikisha kwamba msemaji wetu Ahmed Ally asiweze kuwa miongoni mwa wasemaji bora duniani. Ila sasa Mungu alisema kwamba wakati wa Mungu ikifika, hakuna takataka yoyote ile inaweza kukuzuia. Huu ndio wakati wa Ahmed Ally, wakati wa kufurahi na kuenjoy, na hii ni trailer. Narudia kusema, na hili ni trailer tu, picha kamili Picha kamili, msimu unaanza, tunaanza kwenye ngao ya jamii, msimu wa 26 27. Hatutaweza kubakisha, hatutaweza kumwacha nobe kuku wala takataka yote ile, tutafagia fagia.
Za chini chini wanasema kwamba Simba inaweza kashiriki Kagame Cup msimu huu. Mnahisi na hilo nalo mtalibeba?
Unaposema kuisimama, nimesema yani hili ni trailer kama movie za zamani sawa, movie za Chuck Norris, sio za kina Bruce Lee, za kina Jackie Chan, muda trailer. Hii ndo Simba tumeweka kama trailer, bado picha kamili msimu unaoanza, msimu wa 26 kwenda 27. Huo msimu ndo utakuwa msimu wa kihistoria katika nchi hii, haijawahi kuja kutokea. Yanga amechukua mfululizo mara tano mfululizo NBC. Sisi tunaenda kuandika historia ambayo itakumbukwa kizazi na kizazi, milele na milele, mpaka Tanzania itakuja kupinduka. Msimu unaokuja tunachukua makombe yote kuanzia ndani mpaka nje, klabu bingwa.
Malaka, tumalizie na hili hapa. Semaji ametangaza paredi linaanzia Airport Terminal 3, kisha mnaingia Tazara, mkishaingia Tazara mnaingia Buguruni, Buguruni mnatokea nani Karume, Karume mnaingia mpaka nani pale Kigogo, Kigogo Sambusa mnakunja njia ya kuingia ya kwenda Jangwani, makao makuu ya Dar es Salaam Young Africans. Mkitoka hapo mnaenda makao makuu ya Simba Sports Club na paredi itaishia Coco Beach. Hem, tuanzie hapo kwanza, mmejipangaje na paredi kwanza?
Sasa unaposema Simba tumejipangaje, sisi ndo wenye hubaya ubwela. Simba hii hubaya ubwela. Yaani unaposema kujipanga, sisi tulishajiandaa na tumejiandaa, sio leo, tumeshajiandaa wiki nzima, maana ili kombe tulijua ni letu, sawa, ili kombe tulijua ni letu, sawa.
Lakini
Kwa hiyo tumeshajiandaa hapa. Kinachofuata kesho, wewe kama wewe mwandishi wa habari, asubuhi na mapema, yani wewe kazi yako unywe, yani hule vizuri, kula miogo, kula nini, ushibe barabara, maana heka heka hiyo ikianza hakuna kutoka. Nasema mtoto kesho atume dukani, anayetuma dukani kesho ni mtu mzima, si umeelewa? Kwa hiyo mimi sasa mimi roho yangu ilikuwa mbaya, mimi sianzi airport, mimi nasubiria pale Jangwani.
Unaenda Jangwani pale kuwasubiria.
Si umeelewa? Yaani mimi sianzie airport, mimi naenda kuwasubiria pale pale Jangwani. Yaani mimi pale sawa, nitaagiza supu, nitaagiza nini, nakaa kati kati pale, naweka sahani yangu pale, naenda kula mimi chakula kati kati pale Jangwani, namsubiria mnyama Simba Sports Club katika ya hiyo parade yetu. Si wao wanajua ubaya bwela, si wanajua kwa kukela. Sasa hacha tuonyeshe kwamba mabingwa kukela ni sisi. Nakwambia akli live kesho, kaa live, nitakuwa pale Jangwani mapema, supu naagiza, niko Jangwani hapa sasa hivi namtafuta bosi wangu anitumia hata hela ili kesho nikifika pale naagiza supu, naagiza mahindi, nakaa katikati ya barabara Jangwani pale, yaani kesho Jangwani nawapa taarifa Malaika wa Simba, sianzi airport, naanzia Jangwani.
Malaika, neno lako la mwisho sasa, msimu umetamatika, tunasubiri msimu mpya uanze mwezi wa 9 hapa, takriban siku kama 60 na kitu hapa, miezi miwili ligi irejee. Wewe una lipi la kuongea? Nini kifanyike Simba Sports Club? Wapi kuna udhaifu? Wapi kunatakiwa kuwekwa kitu fulani? Hebu toa maoni yako wewe kama shabiki kindakindaki wa mnyama Simba Sports Club.
Maeneo kama ushauri wangu kuelekea msimu mpya wa 26 27, maeneo ya Simba kuangazia zaidi viongozi wasibabaike. Kuna maeneo yani wakadha tu muhimu kweli kweli. Eneo la nambari 8 ambaye ni kiungo msambaza upendo, sisi Simba bado huyu hatuna. Lakini pia lazima tutafute kiungo nambari 10 ambaye wa kumsaidia Clatous Chama, ambaye kwamba naye pia atakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kutengeneza nafasi nyingi ili mastreka namba 9 afanyaje hapate kufunga. Lakini pia namba 9 sisi hatuna. Sisi hatuna namba 9.
Jamani mwalimu.
Na mwalimu sio namba 9. Mwalimu yeye ni mbali kwamba anachangiza tu, lakini mwalimu huwezi kuwa katika timu yako ataka ubingwa uwe naye sema ni mwalimu. Mwalimu amefanya yake, tunamruhusu aondoke. Sawa, maana yule sio mchezaji wetu, yupo kwa mkopo pale. But tuna namba 9. Lakini pia sehemu nyingine ya kuweka muhimu kweli kweli bila kupepesa macho ni sehemu nambari 2. Kapombe tayari age imeshaenda. Kwa hiyo tunapaswa Kapombe sasa. Duchu uwezo wake ni mdogo sana, hatuwezi kumfanya Duchu kwamba eti awe key player baada ya Kapombe. Lazima tumtafute beki nambari 2 ambaye mwenye skills kubwa kama unavyoona kule namba 3, kule namba 3 kule kwa moto.
Mligo.
Oh, kule baba ukitoa Kibabage unaingiza Mligo, ukitoa Mligo unaingiza Kibabage. Wote ni vijana wa bichi, wana miaka 18 18 wote. Sawa. Sasa tunataka hizo namba, lakini hapa beki hizi beki zingine za kati sina wasiwasi nazo kwa sababu tunao wengi, akina Nangu, akina Shaini, akina nani, unaona akina hao sijui akina Kula ambaye ni Yaya Toure, maana hapa ni Yaya Toure tunamuita. Sawa. Kwa hiyo tunao wengi pale, mimi sitakupagusa ila hizo engo, lakini pia nambari 6 tusiguse kwa sababu tunaye Kagoma age inaenda, lakini ana uwezo mkubwa. Tunaye Semfuko, kijana mdogo ana miaka 16, mwakani tuna 17, ana skills kubwa ambaye dunia yenyewe haijawahi kutokea. Sawa, yani yule tusipoangalia msimu unaofuata akicheza akimaliza hapa, lazima kwamba timu kubwa za barani Ulaya zitamhitaji. Sawa, kwa hiyo namba 6 tusipoguse, tuache hivyo hivyo, lakini hizo sehemu ambazo nimekwambia waguse, watake wasitake, Simba lazima tufanye usajili kupitia hizo engo, sio tufanye usajili kama vile tusio kwa wachezaji wengi alafu tukaingiza wengi, mwisho wa siku tutakuwa na hadithi ya sungura na fisi. Sawa, wanasema kwamba ni kazi kubwa, mshahara vumbi na makofi.
Shukrani sana Malaika.
Asante sana. Au niendelee?